Napenda niwaambie Watanzania wote, taasisi yetu ya OSHA ipo kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa taasisi binafsi, lakini pia na taasisi za umma. Na tumeona wenzetu wa Shirika la Bima la Taifa wameanza vizuri, wamewaleta watumishi wao ili kusudi wapate mafunzo, wajue jinsi ya kujikinga na jinsi ya kuchukua tahadhari wawapo sehemu za kazi. Kwao niziombe taasisi zingine za umma na mashirika ya umma yaandae bajeti na mpango mahususi kwa ajili ya kuwafundisha wafanyakazi wao, kwa sababu kwa kufanya hivyo tutaokoa fedha nyingi ambazo zilikuwa zitumike kwa ajili ya kuwahudumia pengine watumishi wameumia, au pengine katika maeneo yetu ya kazi bajeti inakuwa kubwa, mfano kwenye maeneo ya maji, umeme na maeneo mengine. Lakini yakifanyiwa ukaguzi yote haya kupitia OSHA tunaweza tukaokoa bajeti ya serikali. Lakini kwa kuwafanya watumishi wafanye vizuri kazi wakiwa kwenye mazingira salama ya kufanyia kazi na wao afya zao zikiwa salama, tunakuwa tumeungana kabisa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba tunaendelea kujali hali za watumishi katika taifa letu. Lakini vile vile tutawafanya watumishi wetu waendelee kuwa imara, wachape kazi vizuri, na tutawakinga na magonjwa na hata pengine na vifo.
Ningependa kutoa wito kwa taasisi zote za serikali na mashirika ya umma kupanga bajeti zao ili kusudi waweze kutekeleza mafunzo haya, kwa sababu ukipata mafunzo haya ndio mwanzo sasa wa kuweza kupata compliance ya masuala ya usalama na afya. Mafunzo haya yanaenda sambamba na upimaji afya wa wafanyakazi, kitu ambacho ili mtu aweze kuweza kucomply lazima tuhakikishe kwamba wafanyakazi wake wanapimwa afya zao, lakini kunakuwa na mafunzo mbalimbali ya huduma ya kwanza na kuunda kamati, inaenda sambamba na kuunda kamati za usalama na afya kwenye maeneo yao ya kazi, na hao wanakamati lazima pia wapate mafunzo. Alafu zitaendelea na kaguzi mbalimbali ambazo ni stahiki kwa kutokana na nature ya shughuli ambazo zinafanyika. Sasa baada ya hapo hao taasisi hizo za serikali pamoja na mashirika ama tutawapa compliance certificate ambayo inaonyesha kwamba nao wanaanza kutekeleza swala zima la usalama na afya kwenye sehemu za kazi.
Tumefurahishwa na mpango wa OSHA ambao ameuelezea Mheshimiwa Naibu Waziri hapa kwamba wanazindua mafunzo pamoja kuna ukaguzi kwenye taasisi zote za umma, ambao tunaamini likifanyika hilo kwa wote basi itapunguza sana. Kama OSHA watafika sehemu nyingi, itapunguza hata claims kwenye upande wa insurance. Kwa hiyo ina maana kwamba tutaweza kuwa tunafanya biashara vizuri zaidi.
Nimefurahia sana mafunzo haya, nashukuru sana. Naomba OSHA waendelee kupita na yani yawe mafunzo endelevu, kwa sababu wengi kama taifa tukiweza kujua hizo techniques za kuokoa watu, inaonekana ni jinsi gani tutaweza kusaidia maisha ya watu. Through mafunzo haya nimeweza kuona kwamba watu wengi wanapoteza maisha kwenye ajali kwa kutokuelewa. Yaani wote tungekuwa tunauelewa huo tuliofundishwa na OSHA, naamini watu wengi wanaopata ajali tungeweza sana kuwasaidia. Kwa hiyo nawashukuru sana OSHA, nimefurahi nilivyokuja na kabla sijaja ni tofauti na nilichokipata.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.